Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. Bwana, mambo yanazidi kuendelea, harakati zinazidi kusonga, umeona bwana eh? Na sisi tunaendelea kutoa huduma kwa wateja zetu wa nje na ndani ya Tanzania. Sasa leo nina nyumba hii hapa ambayo nimeikuta ikiwa kwenye hatua hii ambayo unayoiona. Mafundi wamefanya vizuri, umeona bwana eh? Na mimi natarajia nifanye mazuri zaidi ya hapa nilipo yakuta. Mteja huyu yupo nje, sijui yuko nchi gani, kwa sababu sasa hivi kinachoendelea ni kwamba kuna watu wengi nawajengea lakini siwafahamu. Yaani mimi na bosi hatujuani, unakuta tu namjua msimamizi. Umeona bwana, kwa hiyo huyu simfahamu, japokuwa najua atakuwa anaona hii content na atakuwa anaiona nyumba yake sasa hivi tunavyozungumza, nitakapokuwa nimeiposti. Kilichonileta mimi hapa ni kwamba nimekuja kupaua hii nyumba, lakini before ya kupaua kuna mambo madogo madogo ya kurekebisha and then niendelee na zoezi la kupaua. Hii nyumba inatakiwa iwe ya mfumo wa hidden, kwa maana paa lake wao, sijajua ramani ya mwanzo ilikuwa inatakaje, lakini kimsingi mimi naipindua hii nyumba, inaenda kumwaga maji nyuma, yani upande mmoja. Umenielewa eh? Lengo na dhumuni ni kukwepa changamoto za hapa na pale, kwa sababu sijaanza nayo mimi from the scratch. Ningeanza nayo mimi, maana yake ningeamua maji kama yamwage kati ama yamwage pembeni ama yamwage nyuma, lakini niwekee concrete gutter. Lakini kwa sababu nimeikuta mimi naondoa mizozo naiweka na maji na yamwaga nyuma. Kwa hiyo huku mwenyewe alijenga target, nadhani hapa hii ni kama mfumo wa pagara fulani. Hapa baadaye kuna glass, kwa namna ambavyo mimi vision inaonijia, sababu zamani yake sijaiona, lakini kwenye hayo matundu hayo, kwenye hiyo slab, kwenye hayo matundu nadhani kuna glass baadaye. Watu wa Ulaya wana vitu vyao ambavyo wanavyoviona wanatamani na wenyewe wavipate wakiwa kibongo bongo. Kwa hiyo Skuti aliona somewhere naye akaamua afanye, lakini kimsingi ni kwamba mimi napaua hapa na nimeianza hii kazi rasmi. Marekebisho ambayo nitakayoyafanya, kitu cha kwanza kabisa kuna hili dirisha ambalo lipo hapa. Hii dirisha imekataa kidogo bimu yake. Nadhani hapa kuna mazingatio ya lesho au labda nondo, namna ambavyo walivyosuka. Umeona bwana eh? Hii ni madirisha mazuri sana kwanza. Haya ni madirisha mazuri sana. Nadhani hii ni dirisha la jikoni hili. Ni madirisha mazuri sana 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 ya design hii, lakini kwa sababu hii beam inakuwa inabembea, haina support, unatakiwa uzingatie lesho kali, unatakiwa uzingatie usukaji wa nondo. Sasa ukilikosea maana yake inakuja kutokea kitu kama hiki hapo. Umeona hii? Umeona hiyo? Umeona click hiyo? Maana yake nyumba imevuta, yani mzigo ushakuwa mwingi sasa huku. Kwa hiyo hapa ukiweka tena na mzigo mwingine wa ile mitofali ambayo unaiongeza juu ama kenchi tu peke yake, goma inaweza likaitika likavutwa ili. Umeona bwana, likishavutwa maana yake tunazungumzia tena maafa mengine. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa nitakachokifanya ni kuboresha hapa. Na naboreshaje? Mimi natengeneza kikwapa cha V ambacho kitapanda mpaka juu. Kazi yake itakuwa ni kusupport. Kwa hiyo hata nitakapoweka mzigo wangu wa kenchi juu, wa tofali juu, maana yake hapa tena kutakuwa kuna stand. Kwa hiyo ile crack pale haiwezi kuvutwa tena kuja huku. Japokuwa na yenyewe nayo nitaidhibiti. Umeona bwana? Kwa hiyo ndio hatua ya kwanza ama mistake ya kwanza ambayo nimeiona na nitakayopambana nayo. Before ya kuwapandisha raia wangu juu, lazima nihakikishe kwamba hapa najenga hichi kikwapa kwa ajili ya kuwapa support ili watu wangu wabaki kuwa salama. Lakini kitu cha pili ambacho nimekiona kwenye hii nyumba, hii nyumba imejengwa kozi 10. Yaani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kwa hiyo ingekuwa ina kozi 11, maana yake hizi kuta za ndani zote ningetaka ziwe zina kozi mbili, yani iwe kama hivi. Lakini hapa kwanza nimekuta random. Kozi za ndani nyingine zina kozi mbili, nyingine hizi zina kozi nne, zimepishana pishana. Lakini mimi kwa sababu huku kuna kozi 10, mimi nitakazozifanya kozi za ndani zote nitaweka kozi tatu. Kwa hiyo kwenye ukuta wa kozi 4 maana yake nitashusha kozi moja, kwenye ukuta wa kozi mbili nitapandisha kozi mbili. Umeona bwana, kwenye ukuta wa kozi 4 nashusha kozi moja, kwenye ukuta wa kozi mbili napandisha kozi mbili. Kwa mfano kama hapa nitaongeza kozi moja, alafu kile kipande cha kule kinashuka. Lengo nipate height nzuri ya ndani. Nyumba za sasa hivi zinabidi ziwe ndefu ndani mpaka nje, ziwe na view nzuri. Kwa hiyo hilo nalo nitalifanya vizuri, lakini huku nyuma ambapo ndo maji yanamwaga, huku nitatoa kozi Moja ambayo na yenyewe nayo itasoma kozi tatu, kwa hiyo ili tupate maji yaweze kudondoka. Kwa kama mwenyewe baadaye atataka tutengenezee concrete gutter kwa nyuma ili bati zisionekane kabisa, ni yeye mwenyewe na bajeti yake. Lakini kwa kipindi hiki ambacho mkataba wangu mimi unaniruhusu kufanya ni kwamba bati zitakuwa zinaonekana. Baada ya hapo nitasimamisha kenchi yangu. Nikishasimamisha kenchi yangu, mambo yataanza kama kawaida. Nikigonga kenchi, nikishamaliza kugonga kenchi, watakuja mafundi wangu wa kujenga, watajenga, watazungusha kozi za nje zile kama ambavyo mnavyoelewa, ambavyo hapa kidogo amenirahisishia kwa sababu kuna kozi takribani 1, 2, 3, 4, kuna kozi 4. Kwa hiyo kama zitazidi tena labda ni kozi 3 ama kozi 2 au 4 tena, nategemea na, kwa sababu hii nyumba, kwa nini tunasema tutengeneze slope, tutengeneze kench before ya kujenga tofali? Kwa sababu nyumba ina ukubwa tofauti tofauti. Kwa hiyo ule ukubwa wa nyumba sasa ndio unakupa wewe limit ya kuweza kuweka ile slope yako inataka kozi ngapi kwenye hiyo nyumba kulingana na safari ya maji yatakayokuwa yanasafiri. Yani ujiamlii, yani zile kozi za juu za kwenye hii ukuta au fence haujiamulii wewe, ina depend na namna ambavyo kozi zako wewe zinataka slope ya aina gani. Kwa mpaka hapo nadhani mtakuwa mmenielewa vizuri sana. Lakini pia kwa wadau ambao wanapenda ramani kali, wanapenda nyumba kali, ngoja niwaonyeshe, ni show off kwamba hii nyumba ina nini na nini ndani. Mimi sijaisoma vizuri ramani yake, lakini ni kwamba kwa muono tu hii ni sitting room. Umeona bwana, hii ni sitting room. Alafu huku kwanza ni upande wa uani sasa, ambapo hapa ni jikoni, kitu kama hicho. Ah no, hapa ni dining. Hapa ni dining. Alafu jiko hili hapa. Alafu hii nadhani ni store. Alafu huku ni uani. Hii ni varanda ya uani. Natoka uani huku na yenyewe nayo kuna hizo kama louvers fulani hivi. Alafu hapa kuna mlango ambao nadhani unaelekea kwenye korido. Kuna partition hapa. Choo cha public hiki hapa. Kimefichwa, nimependa ramani yake. Choo kina privacy, kina utu uzima. Alafu kuna korido. Hii area hii haina movement hii. Nimependa ramani. Hii area haina movement. Kwa hiyo mtu hata akiwa chooni, hii area haina movement kabisa, kwa sababu mtu ana wa jikoni, wa dining anakuwa hapa. Alafu pale nimependa kwamba before ya kwenda choo cha public, hapa unakuwa kama kuna kisehemu ambacho mara nyingi sana waga tunakaga sinki ya kunawia mikono. Umeona bwana eh? Kwa hiyo nikirudi tena sitting room, mlango wa kuelekea vyumbani ni huu hapa. Hapa kuna open door. Kushoto huku sasa ndo narudi kwenye ile area ambayo nimesema inakuwa haina movement za mara kwa mara. Umeona eh? Ambapo hapa ndo kwenye kile kichumba, afu umeona bwana. Kwa hiyo ukirudi huku sasa, hapa ndo sitting room, huku unakuja vyumbani sasa. Umeona eh? Hapa nadhani kuna chumba. Sijaelewa. Hiki ni chumba ambacho ni na choo, choo chake hiki hapa. Umeona bwana eh? Ramani nzuri, ramani nzuri sana. Alafu hapa nako I think kuna chumba. Umeona eh? Ambayo ina korido yake. Nimependa master nzuri, chumba kizuri. Umeona bwana eh? Kwa naweza kusema master ya pili hiyo. Alafu huku nako kuna chumba, nadhani hiki ndio kitakuwa chumba cha mshua sasa. Yes. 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 Hiki ndio nilichokuwa nakitaka sasa. Hiki ndio chumba cha baba mwenye nyumba ama mama mwenye nyumba. Yes, fundi good. Aliyechora ramani yuko vizuri. Ramani sijachora mimi, sijajenga mimi, ila congratulations mafundi wenzangu hamjaniangusha. Aliyechora ramani ndo kafanya good, better, better best wenyewe wanasema. Yani kafanya vizuri zaidi. Umeona bwana? Yani kafanya vizuri zaidi, ametisha. Yani kote huko nilikuwa nataka hapa tu. Umeona eh? Kwenye hii ground ya chumba cha mshua, chumba kikubwa sana. Kayapunja tu madirisha, mimi nitayashusha, nitamshauri mteja wangu tuyashushe madirisha. Madirisha ya kozi ya 4 ni nyumba za kizamani sana, nyumba za Kiswahili. Madirisha yote haya nitamshauri tuyashushe. Umeona bwana, tuyatanue, dirisha ziwe kubwa, dirisha ziwe za kishua. Alafu hapa hivi, hii nadhani changing room. Huko amefeli, changing room ndogo, choo kidogo amefeli, lakini sio mbaya kwa sababu chumba ni kikubwa, choo kinamtosha. Mtu mwingine labda ndo mahitaji yake alitaka yawe hivi, labda kwenye changing room alitaka yawe hivi, lakini kimsingi ni kwamba ramani iko poa sana. Kwa hiyo kama wewe pia umeipenda unaweza ukaijenga, lakini ukatanua baadhi ya vitu kama choo na hiyo changing room, Na mambo mengine mengine. Lakini kimsingi ni kwamba tunapofika sehemu watu wakifanya vizuri tunawapa congratulations zao. Wameweza. Wameweza. Mafundi wapo, mafundi tunao, wachoraji ramani wazuri, sio Mr. House tu, wapo na wanafanya vizuri. Kimsingi ni kwamba unafanya research za kutosha. Umeona bwana, eh? Unafanya research za kutosha. Mpaka hapo nadhani mimi mmenielewa. Naitwa Mr. House Decoration. Msikilizie namna ambavyo nitakavyoendelea kwa yale ambayo niliyoahidi mpaka nitakapoishia. Naitwa Mr. House Decoration. Don't forget to subscribe.